Yusufu Saruni Lukumai. Mimi ni mwenyekiti wa Rika Mila na Desturi, najumuisha mikoa mitano. Hao halaiki unaoona hapa ni Wamasai. Shida ni kwamba eneo lao la historia ya mila na desturi limevamiwa, limeuzwa, kukatakatwa viwanja. Hii Elerai imetokana na miti mnazoziona hapa. Sasa kuna mwekezaji mnamjua, sijui anaitwa Burka Estate, Coffee Estate. Sasa aliingilia kuuza kama viwanja, na hii ni sehemu ya mila na desturi ambao Wamasai ndiyo sehemu yao ya ikulu ya mafunzo ya jadi. Hapa ndio makao makuu ya mila na desturi ambayo kila rika linapitia hapa, linapitia kila baada ya miaka 7. Hili pori halijawahi kuguzwa na ilianzishwa tangu Wamasai walipoanza mambo ya mila na desturi tohara kwa ajili ya kukuza marika. Wamasai wanaanzia rika hapa, enzi ya utotoni wanaanza hapa, wakitoka hapa kuna sehemu nyingine wanaenda. Historia ya sehemu ya historia ya Wamasai ziko sehemu tatu. Elerai ambaye ndio mwanzo wa rika, wakitoka hapa wanaenda Mukula Teunoto. Wakitoka hapo wanakwenda Ndonyor Moruak ambayo inapatikana wilaya ya Hai, wilaya ya Siha, mkoani Kilimanjaro, ambayo kule ndio wanatawazwa kuwa wazee kama sisi unavyotuona. Kwa hiyo rika lote linaanza hapa, rika lote la Wamasai limepitia hapa. Hii ni Maka ambayo inapatikana chokaa, inapatikana miti ya adimu kwa ajili ya shughuli ya mila na desturi ya Wamasai. Sasa wauzaji wa ardhi wamevamia na kukatakata viwanja, imeuzwa, beacon zimewekwa, wameuza. Sasa eneo hili haliuzwi, halilimwi, halifanyiwi shughuli zozote za kibinadamu tofauti na mila na desturi, ambayo zoezi hilo linafanyika kila baada ya miaka 7. Ndio maana hawa watu unaowaona, huu umati unaowaona, wametoka sehemu nyingi ya Tanzania. Ni zaidi ya watu milioni 10 hao unaoona. Ni zaidi ya watu milioni 10 hawajajitoshela, hawajaja. Kwa hiyo sehemu hii haiuzwi, haijengwi kwa mtu yeyote, haikatwi miti hizi unazoziona, haiguzwi kukatwa, tofauti na mtu anayeingia kutoa nyasi tu peke yake. Lakini kusema kwamba kujenga au kufanya shughuli nyingine ya kujenga hairuhusiwi kabisa, hairuhusiwi kabisa. Na tunataka Rais Samia asikie kwamba Wamasai wamevamiwa sehemu yao ya kuabudia. Hii ni Maka, kwa hiyo haiuzwi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hiyo taarifa ifike na ifike kwa rais. Ndio maana unaona watu wote wamefurika hapa. Ndio
Sawa, tupe historia kidogo, ili eneo mmeanza kulimiliki nyinyi jamii ya Kimasai tangia lini?
ilianzishwa mwaka 1774 ndio ilianzishwa eneo hili unaloliona. Tangu Wamasai ilipoanza mila na desturi ya Wamasai 1774. Sisi tunaozungumza hapa, hata mama zetu hawajazaliwa, wazazi wetu hawajazaliwa, hata babu zetu waliozaa kina mama hawajazaliwa. Ni mbali sana.
Na huyo mwekezaji alivamia eneo hili lini?
Alivamia kuanzia mwaka 2001 ndiye alianza kukatakata kufanya viwanja. Ndio ameshauza zote, sio baadhi, na kila kiwanja iliuzwa milioni 180.
Ameshauza baadhi ya viwanja.
Hey.
Mnamwambiaje sasa huyo mwekezaji ambaye alivamia?
Tunamwambia alikuja Tanzania kuendeleza kilimo, aachane na sehemu ya Wamasai. Hapa hajangoa kahawa, abadilishe kwa viwanja. Huu msitu aliukuta yeye tu, alipokuja hapa aliukuta. Kwa hiyo aache ilivyo, tusikute miti yote iliyokatwa, tusikute majengo yoyote, shughuli yote inaendelea ya kibinadamu hatutaki hapa.
Maana kuanzia sasa hivi mtaanza kuweka ulinzi sasa katika eneo hili.
Ulinzi tuna vijana wetu jadi wataanza kusunguka hapa sasa. Kuanzia sasa tutaanza kuweka vijana wetu wa kulinda hapa. Hey,
Au ni
hapa ni karibu eka 13 ziko hapa zimesunguka hapa. Hatujadhaminisha kiela. Hapana, sababu sisi sio wauzaji, sio watathmini wa ardhi sisi. Tunajua tu msitu ni wa kwetu, ni wa kwetu, lakini dhamana yake hatujatathmini.
Na mwekezaji alivamiaje? Labda aliwashirikisha
Hajatushirikisha, anadai kwamba ni sehemu Ya ili haya mashamba yote ya kahawa nayo lima. Kwa hiyo anasema kwamba ameweka lease.
Natoka Sambasha. Kwa kweli ili eneo ni sehemu la Wamasai toka kama wazee wanavyosema hapa mwaka 1774. Hiyo ndio ukweli wa babu zetu walikuja hapa kwa ajili ya Marika, jinsi unavyosema. Jinsi inavyoonekana hapa, huu mmoja uliokuja hapa ni kwa sababu ya Marika na Marika wa enzi na enzi. Na ndio maana leo hii mwekezaji aliyokuja hapa kuja kuendeleza ukilimo hapa Tanzania amekuja kuvamia eneo letu la Wamasai ambao ndio mahali ambako rika zinakulia hapa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ili eneo la Wamasai na sio la mtu yoyote wala nani yule ajaye. Tunaposema sisi tunaomba serikali iingilie kati, watupe ili eneo letu kuanzia sasa. Tuendeleze jamii zetu, tuendeleze shughuli zetu kama inavyoendelezwa wakati wote jinsi tulivyokuta huko nyuma. Niombe serikali kabisa ya Mama Samia watusaidie. Ili eneo ni la Wamasai, sio ya mtu yoyote yule anayekuja. Kama tulivyoambiwa mwanzoni, kuna watu wamejimilikisha maeneo haya, wamekatiwa maeneo haya ili kwa ajili ya ujenzi utakaokuja. Kwa mfano tumesikia mkuu wa mkoa naye ana eneo hapa, tumesikia kina Mwamposa na maeneo haya, lakini ukweli ni kwamba waachie maeneo yetu. Hapa ni kwa ajili ya mila na desturi tu. Mbali na hapo sisi hatutawaelewa. Tutakuja leo hapa, tutakuja na wakati mwingine atakayotokea issue yoyote ile itakayojitokeza hapa, lazima tutaingilia hapa na hatutakubali kabisa. Tunalikataa hilo.